Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hamdan yuwafi ni'ama wa yukafi mazida. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuihitajia rehma na amani za Allah zimfikie Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu, ni kwa mara nyingine tena nikuletee klipu fupi tu ambayo inaelezea maneno yake Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala anasema, inna shaitana lakum aduwu fattakhdhuhu aduwa, kwamba hakika shaitani kwenu ninyi ni adui wa waziwazi, basi na ninyi mfanyeni kuwa ni adui yenu. Kwa nini Allah tabaraka wa taala anatuelezea kwamba shaitani kwetu sisi ni adui na anataka kwamba sisi tumfanye kuwa yeye kwetu ni adui pia? Nini sababu? Zipo sababu nyingi ambazo zilizopelekea kwamba shetani kwetu sisi awe ni adui, lakini pia naye Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ambaye alituumba sisi na akamuumba huyo shetani, Allah anatutaka tumfanye huyo shetani kuwa yeye kwetu sisi ni adui. Mmoja ya uadui wake wa kwanza kabisa aliyoufanya kwetu sisi ni uadui wa hasadi. Hasadi ambayo alimfanyia mama yetu Hawa wakiwa katika pepo ya Allah tabaraka wa taala, hasadi ambayo alitengenezewa Hawa, naye Hawa akaja kumletea baba yetu Adam alayhi salam, na ikawa ni kosa kubwa kabisa ambalo liweza kulifanya Nabii Adam na mama yetu Hawa, na tukaweza kuporomoshwa wote kutoka katika pepo ya Allah tabaraka wa taala na kuja katika ardhi hii na ulimwengu huu kwa ujumla. Kwa hivyo hasadi hiyo au maradhi hayo ya kishetani ndiyo maradhi ya kwanza kumpata mwanadamu, na hivyo ndivyo ambavyo leo hii inaweza kukuletea kupitia kipindi hiki changu hiki kidogo kabisa katika khalqa hii. Tunasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna shaitana yajri min ibni adama majra dami, hakika shetani anaweza kumtembea mwanadamu na kumuingia katika mwili wake mwili mzima kupitia mishipa ya damu. Tambua ya kwamba wapo watu ambao wanapatwa na mashetani, wanadondoka kwa ajili ya mashetani, wanapiga makelele kwa ajili ya mashetani, wanaumia kichwa kwa ajili ya mashetani, vichwa vinawaka moto kwa ajili ya mashetani, kifua kinabana kwa ajili ya mashetani, wanakosa uzazi kwa ajili ya mashetani, wanakosa nguvu za kiume kwa ajili ya mashetani, miguu inawaka moto kwa ajili ya mashetani, na mambo kadha wa kadha ambayo yanawapata wanadamu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, utawaona wale watu ambao waliokula riba hawatosimama siku ya Kiyama, isipokuwa watasimama kama yatakhabatuhu shaitanu min almasi, kama jinsi shaitani anavyoweza kumpata mwanadamu. Allah ametumia neno masi. Masi ni nini? Kuna masi kuuliyi, kuna masi juz'iyi, kuna masi daim na masi naarid. Masi kulii ni namna gani? Ni masi, yani ni namna ambayo shetani anaweza akampata mwanadamu na akaweza kumletea madhara mwili mzima. Hiyo tunaita ni masi elkuliyi. Lakini pia kuna masi juz'i, kwamba masi ya sehemu maalum, kupatwa na shetani kwa kiungo maalum, kwamba shetani anaweza akampata mwanadamu na akamuingia katika mwili wake, lakini akawa ni sehemu maalum na madhara yake yakaja sehemu maalum tu katika mwili wa mwanadamu. Lakini pia kuna masi daim, lakini pia kuna masi ambayo shetani anaweza akampata mwanadamu na kumuingia katika mwili wake, ikawa muda wote mja huyu anataabika, anateseka tu na maradhi ya kishetani. Lakini pia kuna masi arid, masi ambayo inampata mwanadamu, inaingia na kutoka, inakuja muda fulani na muda fulani anakuwa ni mzima, muda fulani anakuwa ni mgonjwa, muda fulani anakuwa ni mzima, kwa sababu ya mashaitani. Nini suluhisho? Nini tiba yake? Ndugu yangu Muislamu na wewe ambaye si Muislamu, nimekuletea hii kitu ambayo inaitwa al-ibtal. Al-ibtal ni dawa mujarabu sana ya kuweza kubatilisha chawi, ni dawa mujarabu sana ya kuweza kubadilisha mashaitani, ni dawa mujarabu sana ya kuweza kuwafukuza mashaitani popote pale walipo katika mwili na afya yako. Ndugu yangu Muislamu, tumia al-ibtal. Unapoipata al-ibtali utaweza kuyabatilisha mashaitani. Utakapoipata al-ibtali utaweza kuyaua mashaitani katika mwili wako. Utakapoipata al-ibtali utaweza kuyaangamiza mashaitani katika mwili wako. Utakapoipata al-ibtali utaweza kuyafukuza mashaitani yasikufuate tena katika mwili wako. Lakini pia utakapoipata al-ibtali itaweza kukupa usingizi mzuri, maisha mazuri, starehe nzuri, na madhila na mezonge yote ambayo yalikuwa ikukabili kwa sababu ya shetani yatakuondoka.
Alibitali. Ili kuweza kuipata tumia namba hizi ya 0713439891 au 0765893020 au waweze kunipata pia kwa namba ya 0776969998 au kwa namba ya 0685496336. Mimi nikutakie mfungo mwema wa Ramadhani, Ramadhani karim, Ramadhani mubarak. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wal afwa minkum.
Wa.